Lakini ndio mtu ambaye aliwafikisha watu weusi kwenye sehemu kubwa sana. Walikuwepo mtu ambaye nampenda sana mimi anaitwa Malcolm X. Malcolm X EX ni jina alilojipa kwamba kwa sababu walichukuliwa kama watumwa generation ya alisema mimi siko kwenye chama cha wafanyakazi, mimi ni mchungaji, hayanihusu. Akashughulika na wakulima, akasema mimi sio mkulima, hayanihusu. Akashughulika na Wajewish, akasema mimi si Jewish, hawanihusu. Akashughulika na nani? Na wafanyabiashara, akashughulika tu. Baadaye alipomaliza akashughulika na wachungaji. Alipomfikia Martin Niemöller, Martin Niemöller anasema nikageuka nyuma nikajikuta niko mwenyewe, nikasema kumbe ningejua kwamba yatanifikia ningepinga hili wakati alipoanza kushughulika na wafanyabiashara. Tuliposema utekaji ni hatari, Polepole hakutuelewa. Leo yuko wapi Polepole? Ametekwa Ben Saanane, ametekwa Mdude Nyagali wa Chadema, ametekwa Kipanya kwa kupiga picha msafara wa Samia Suluhu Hassan uliokuwa na magari zaidi ya 300. Hilo tu linatosha kumteka na kumpoteza. Mpaka leo hatujui alipo. CCM walikuwa nafikiri wako salama. Tabia ya nyoka uliozoea kumlisha watu, kama Mwalimu Nyerere alivyosema kwamba mtu akizoea kula nyama ya mtu hawezi kuacha. Ndio maana hata simba porini akimuua binadamu, akionja nyama ya binadamu, huyo simba wale watu wa game reserve wanamtafuta mpaka wamuue. Hata wenzake wao wanaanza kujitenga naye, kwa sababu nyama ya binadamu ina chumvi chumvi, akishaonja tu haachi. CCM walikuwa wanasikia wanasema huyo ni Chadema ametekwa. Pale Tarime wametekwa wana CCM zaidi ya 6. Ametekwa mjumbe wa mkutano mkuu anaitwa Daniel Chonchorio, ametekwa diwani wa kata ya Ganyange Siza Kiheta, hiyo ni mwaka jana, mpaka leo hawajulikani walipo. Ametekwa mtu aliyekuwa amepitishwa kugombea kata ya Sirari anaitwa Sinda Geteba. Mimi alikuwa binamu, ni binamu yangu, binamu yangu kwa maana ya kwamba baba yangu mimi alikuwa na wake wanane. Sinishawaambia nyinyi? Sisi tuko 60 na kitu, familia ya mzee wangu tuko 64. Rundo. Baba alikuwa mtu bingwa sana. Sawa sawa. Sasa miongoni mwa wake wa baba ni shangazi yake na huyo Sinda. Basi mtumieni tujenge chama hiki. La pili, nataka niwashukuru sana mawakili kwa namna ambavyo wanajitolea. Mawakili wetu kuanzia mwanasheria mkuu wa chama Dr. Mshara na mawakili wengine wote, Masaba ndugu yangu, mkurugenzi wa sheria aliyekuwa hapa, wanafanya kazi kwenye mazingira magumu na ya kujitolea sana. Chama chetu hakina ruzuku hata shilingi 100, lakini tumeshambuliwa mno sana, tumeshambuliwa sana, na mashambulizi yote haya yali aim katika kukiua chama. Lakini kama alivyosema mwanafalsafa wa zamani kwamba he refused to die, Chadema imekataa kufa, na wao wanaotaka Chadema ife ndio watakufa, waiache Chadema. Kwa hiyo Chadema iko imara, na tuko imara kwa sababu yenu viongozi wetu toka kwenye kila kata, kwenye kila msingi, kwenye kila wilaya, kwenye kila tawi, kwenye kila jimbo, mikoa. Sisi ndo chama pekee chenye mtandao kwenye nchi hii, kwenye kila kitongoji. Kila kitongoji unachoenda nchi hii utakuta mwanachadema pale. Na sasa tuna uungwaji mkono wa kiwango cha juu kuliko kipindi chochote. Mimi nimekuwa kwenye siasa hizi muda mrefu sana, naweza kuwaambia kwa uhakika tunaungwa mkono kuliko kipindi chochote. Jana Na sio jana, nawapa mfano wa jana na leo. Jana nilikuwa napita natoka Tarime nikashuka pale Bunda kunywa chai. Kulikuwa na watu wanasafiri pale, wako mle. Ile hoteli ilikuwa balaa, utafikiri mkutano wa hadhara. Yaani watu wakanusanusa niko pale, wakatoka huko nje, wale mabodaboda wakaja pale, wale waliokuwa wanashangilia mle, utafikiri tunafanya mkutano wa hadhara. Leo hata hapo mahakamani hapo usione hapo. Hata wale nani wenyewe wanasema tumefurahi kuwa na watu wa Chadema. Anajifanya rudi nyuma, rudi nyuma huko, anasema jamaa tunawapenda. Sawa sawa. Wanatupenda. Na wanatupenda kwa sababu sisi ndio tumaini pekee la nchi hii. Kwa hiyo kama tuna mazingira haya, neno la Mungu linasema shambani mavuno ni mengi, watendakazi, ndio mnavyosema askofu. Shida iko kwetu sisi viongozi. Kama alivyosema wakili, hatujafanya kazi hii kwa bidii kama kazi ya kufa na kupona, kama maisha yetu. Siku tukigundua kwamba kazi ya siasa tunayofanya ndiyo kazi itakayokusababisha ulale pazuri, ukaelewa hilo kabisa, ndio kazi itakayosababisha mtoto wako apate elimu inayostahili, ndio kazi itakayosababisha utibiwe sawa sawa, ndio kazi inayokusababisha unakuja hapa huna hela, ndio kazi inayokusababisha ufikiri watu wanaomiliki nyumba, wanaomiliki magari ni watu walioumbwa spesheli na Mungu. Kumbe sio hivyo. Watu wanaosababisha tuishi vibaya ni kagenge kama jizi wachache ambao wamejimilikisha utajiri wetu wote, alafu wamebaki wao wanaishi. Kuna mtu ni waziri tu ana nyumba labda 50 au 60. Sio labda, mtu ana nyumba Dubai, ana nyumba Ujerumani, ana nyumba Uingereza, ana nyumba. Kwa hiyo amechukua nyumba ya mzee Madawa ameijenga Uingereza, amechukua nyumba ya huyu, amechukua nyumba ya huyu. Kwa hiyo ukija ukapiga calculation, mawaziri wawili wana magari na nyumba ambazo zinastahili wote ni za kwetu wote na magari ya kwetu wote. Kwa sababu kuna waziri ana magari 20, mengine haendeshi. Na sio magari ya bei rahisi. Kwa hiyo kumbe utajiri wetu umemilikiwa na watu ambao hawazidi 200, 300. Sisi wote tunateseka. Wana fedha kwenye akaunti, unamuuliza, hivi wewe unaenda kuishi milele? Na hata Mungu akikupa kuishi milele uwe na wanawake labda 100, bado hutaweza kumaliza hizi mali ulizonazo. Lakini sisi wengine wote hatuna hata pesa ya kununulia mke wako kidonge anataka kujifungua. Kuna mtu mtoto wake anamfia kwa shilingi 3,000 hawezi kumpeleka hospitali. 10,000, 20 ni matatizo. Ni kuna mtu ananiambia nimefukuzwa nyumba nadaiwa shilingi 50,000. Inatumiwa message nyingi sana kwenye Instagram yangu. Vijana wa vyuo vikuu, university student, anakutumia, anakuambia mheshimiwa, nilipie shilingi 50,000, nimetolewa darasani siwezi kufanya mtihani. Ina maana familia imekosa shilingi ngapi? Ambayo hiyo ni mtu anakaa kwenye hoteli anakunywa juice glass moja shilingi 50,000. Lakini hiyo inashikilia maisha ya mtoto wa chuo kikuu ambaye anatoka kwenye nchi hii yenye utajiri mkubwa hivi. Sasa siku mkigundua na mkatambua hii kazi sio kwa ajili ya Heche wala Lissu, mkajitoa hata robo robo tu ya vile mnavyojitoa kwenye mambo mengine ambayo mnafikiri ni ya msingi sana, tutabadilisha nchi. Tutabadilisha nchi.
Lakini bila kujitoa tutakuwa tunakatisha watu tamaa. Lissu anakamatwa, anakaa gerezani mwaka mzima na miezi kadhaa. Baadaye anakuja anakuta mtu wa Chadema ambaye yuko Shinyanga ambaye alikamatwa kwa ajili yako ili upate maisha mazuri, unafanya mzaha. Anajiuliza kama binadamu, hivi huyu ndio mtu ambaye mimi nimekaa gerezani nateseka, nimeacha mji wangu mzuri, kitanda kizuri, nyumba ya ghorofa, nateseka kwa ajili yake huyu, bora niache kazi. Anaacha, anakata tamaa, kwa sababu ya human beings. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu mtu anakuwa amejitolea, anatembea na windo, alafu anakuta mtu anayempigania kwenye mtandao anaandika ujinga. Mtu anajiuliza, hivi mimi napewa bilioni 20 30 na zikataa kwa sababu ya huyu, na windwa ni uwawe, watoto wangu wabaki yatima kwa sababu ya huyu ambaye anapewa shilingi milioni 1 anaanza kunitukana mimi ambaye nimeweka maisha yangu kwenye mstari. Mtu anasema acha niache kazi. Nachotaka kusema kwenu watu wa Shinyanga, tufanye hii kazi kama tunavyofanya kazi zingine zote za kwetu za maisha yetu. Kama tunavyoenda msikitini tunatafuta uso wa Mungu, kama tunavyoenda kanisani tunatafuta kwenda mbinguni, tunatafuta uso wa Mungu. Tufanye kazi ya ukombozi wa nchi yetu na kutafuta maisha mazuri hapa duniani. Mengine hayo ya mbinguni tutaenda kuishi huko kwa Mungu. Hatujui ya huko, ya hapa tumeshaona. Hapa tumeshaona kuna nyumba nzuri, hapa tumeshaona kuna gari V8, hapa tumeshaona kumbe kuna mabomba, kuna maji na stahili kupata. Tuyatafute haya. Wakati tunatafuta ya mbinguni, tutafute na haya ambayo tumeyaona. Ya mbinguni nani ameyaona? Hayo wachungaji wanatuambia, tunalazimika kuamini na tutayapigania. Juzi mchungaji wangu tulipokuwa tunafunga makambi, mimi ni Msabato, akasema Wasabato tuna tabia ya kusema vyote vitapita.